Online TV.
Kwanza nitumie jukwaa hili kuwaalika watu wote walioalikwa katika wiki hii ya madini na hatimaye kongamano la madini kuhakikisha kwamba kesho wanafika hapa jioni, na kesho tutakuwa na kikao au mkutano ambao nitauendesha mimi kama rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania au kiongozi wa wadau wote, vyama vyote vya kichimbaji, wafanyabiashara wote wa madini, masonara, wachenjuaji, watu wa mialo, wachimbaji wenyewe wadogo, hata wale watoa huduma katika migodi, kina mama ntilie, wale ambao tumewaalika, kuhakikisha kwamba kesho jioni basi tunakutana hapa ili tuweze kujuana kwanza tuko wangapi na nini tunaenda kusema katika mkutano ule. Tumejipanga vizuri, lazima tuwe na modo tofauti. Lazima kila mwaka tunakuwa na vitu vile tofauti. Tumejaribu kuintroduce hii wiki ya madini ili iwe ni modern week miners, na lengo la hii wiki ya madini ni hatimaye kuwa na Miners Day. Kwa hiyo lazima tuwe tumejipanga na tutoe vitu ambavyo ni tangible, vitu vinavyoweza kuonekana ambavyo mtu akiviona anasema kweli hao wamejipanga. Kwa wadau, naomba kesho jioni tuweze kukutana hapa saa 10 jioni ili tuweze kuzungumza namna bora ya kutoa mada. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kuwasikiliza wachimbaji wote na wadau wote. Kwa hiyo tunahitaji pia mchango wetu uwe ni mchango ambao unaoeleweka. Tusije tukawa tunakaa tunatoa mchango wa mawazo ambao tunadhani kwamba aidha ni mawazo ambayo yatakuwa yameshakuwa na majawabu. Kwa hiyo tunataka walau tumpelekee Waziri Mkuu. Wizara yetu ya Madini, kama mnavyojua, Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini Doto Biteko anafanya kazi nzuri sana. Mambo mengi mazuri ameshayafafanua, mambo mengi mazuri ameshayatolea ufafanuzi. Lakini pia hapa katika maonyesho tuna tume ya madini, tuna GST hapa, kuna TET hapa, taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Madini ziko hapa, na tunaendelea kwenye session zetu, watu wanaendelea kupata sheria, taratibu, kanuni, wapi tulipo, wapi tunapokwenda. Na ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, wiki hii ya madini imebeba kauli mbiu inayosema kwamba amani tulionayo basi Tanzania igeuke iwe ni kitovu cha biashara cha biashara ya madini na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga kuishauri serikali ili hicho tunachokilenga kiweze kutokea. Lakini niseme nini? Mama Samia Suluhu Hassan anataka nchi iliyotulia. Mama Suluhu Hassan ameifungua nchi. Mama Suluhu Hassan ameleta Royal Tour. Mama Suluhu Hassan ameweka utulivu katika nchi. Sasa mkutano wetu wa kesho au kongamano hili lina mtizamo gani? Mkutano huu tunaenda kuzungumza hapa Mwanza, tumekuja kuzungumzia sekta ya madini kwa siku 7. Kwa sababu tunazungumza kwa siku 7, ni lazima pia mbele ya waziri mkuu tumuonyeshe kwamba tumejipanga vizuri hiyo kauli mbiu yetu ya kufungua nchi. Mama anafungua nchi. Hiyo kauli mbiu yetu, hao wenzetu wa Afrika, hao wenzetu wa mataifa ya nje wanatuona tuna level gani. Kwa lazima tumuonyeshe waziri mkuu kwamba sasa wachimbaji wadogo sio wale wa zamani. Tunataka tumuonyeshe waziri mkuu kwamba wachimbaji wa sasa wanafikiria kwenda kuwa wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Sasa kama mnataka kwenda hivyo, lazima muonyeshe uwezo wa kufikiri. Lazima muonyeshe uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipange kesho ili tuweze kutengeneza hoja ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu atazibeba na hatimaye kama serikali atazitolea majibu. Na mimi kama kiongozi wenu na imani sana na kiranja wetu mkuu ambaye ni Waziri Mkuu. Waziri Mkuu kama mnavyoona kila sehemu anapita kwenye kilimo, anapita kwenye madini, anapita barabara, ni mtu ambaye ni mchapakazi na sisi kama shirikisho tunaamini kwamba haya atakapofika kwenye meza yake, hatusemi kwamba Wizara ya Madini haifanyi. Wizara ya Madini inafanya, lakini pia waziri wa madini naye atakuwepo. Na ataambatana na mawaziri kadhaa, ataambatana na kamati ya nishati na madini na wadau tofauti, wakuu wa mikoa watakuwepo, ma-RMO wote watakuwepo. Kwa ujumla taasisi nzima na wale tunaofungana nao, taasisi zote za uhusiano na madini zitakuwepo. Kwa hiyo mimi nitumie jukwaa hili kuwaomba wachimbaji wote wale ambao tumewalika na wengine ambao hawajaalikwa, aidha wamesahaulika, tunaomba waendelee kujiandikisha katika remazi zetu huko katika mikoa yao, na wengine ikiwezekana waje hapa tuwaandikishe ili waweze kuingia kwenye ile kongamano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.